بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika darsa ya risala wajibuna nahwu ma amarana Allah bihi للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. تلفكية قول الشيخ عبد الرزاق حفظه الله قال: ثم ذكر المرتبة الرابعة وهي العمل. Wajibu wa Muislamu kwa maamrisho aliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulitaja kuwa wajibu wa kwanza ni ilmu, awe atalijua lile aliloamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha alipende lile jambo. Martaba ya mahabba, kuipenda amri aliyokuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha alazm ala fi'l hadha alma'mur, weke azma ndani ya moyo wako, azma ya kikweli kulifanya lile jambo uliloamrishwa. Kisha martaba ya nne, al-amal, sasa kutendea kazi ile amri ulioamrishwa. Na leo tutaanza kuizungumzia martaba ya nne ambayo ni amal, ay an ta'mala bima umirta bihi, ufanyie amali, utendee kazi yale ulioamrishwa. Alimta wa ahbabta wa azamta fi qararati nafsika wa fi qalbika an taquma bima umirta bihi, فالمرتبة الرابعة أن تعمل وتقوم وتنطلق للشيء الذي أمرت به. Sema umejua tayari, ukapenda, ukaazimia ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako kulitekeleza lile jambo uliloamrishwa. Martaba ya nne sasa ni ufanye amali. Kwa hiyo usimame kulitekeleza lile jambo lililoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال: وقيامك بالعمل أيضا لا غنى لك فيه عن عون الله. Katika kusimamisha lile jambo lililoamrishwa ukawa litekeleza, kadhalika hutosheleki wewe na msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wahitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala akuwafikishe katika amali yako unayoifanya. ومن المشروع للمسلم أن يقول أدبار الصلوات ما أوصى به النبي صلى الله عليه وسلم معاذ بن جبل رضي الله عنه. Jambo ambalo ni sunna ipendekezwa kwa Muislamu awe ataomba hii dua mwisho wa kila swala katika swala zake tano, ataomba hili ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuhusia sahaba wake Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu wa ardha. Na Muadh ibn Jabal al-Ansari mimman jamaa al-Quran fi hayati an-nabi sallam, huyu pia ni katika masahaba tulitaja Ubay ibn Ka'b, nafikiri ni darasa ya asubuhi Aisha. Muadh ibn Jabal alikuwa amehifadhi Qur'ani kwa moyo wake wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu wa arda. A'lamu as-sahaba bil halal wal haram, kama alivyomueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali siku ya kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Muadh ibn Jabal yub'athu yawm al-qiyamati amama al-ulama ramyatan bihajar. Kwa ilmu Allah aliyompa atafufuliwa siku ya kiyama akiwa yeye ndio awatangulia wanaovyuoni ulimwenguni kwa kiasi cha kutupa jiwe, yuko mbele yao. Huyu Muadh ibn Jabal ambaye alisilimu akiwa na miaka 18 akafariki akiwa na miaka 28. Maana aliishi katika Uislamu wake miaka 10 peke yake. Lakini hizi ndio sifa zake. Muadh ibn Jabal, Mtume sallam alikuwa akimpenda sana. ففي سنن أبي داود وسنن النسائي وغيرهما عن معاذ بن جبل رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ بيده يوما. Siku moja Mtume sallam alimshika mkono Muadh ibn Jabal. وقال يا معاذ والله إني لأحبك. Ewe Muadh, wallahi mimi nakupenda. Usika ya Muadh, nakuhusia ewe Muadh, la tad'anna fi duburi kulli salatin an taqul, usiwache katika mwisho wa kila swala, maana kabla ya kutoa salamu usiwache kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inni ala dhikrika, hapa omba msaada kwa Allah akusaidie wewe katika kuweza kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shukrika, na waomba msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala akuwezeshe wewe kumshukuru kwa neema zake nyingi alizokupa. Wa husni ibadatika, na kufanya uzuri katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote haya Muislamu ahitaji msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, ibada ya dhikr ni ibada sahali sana ambayo ni ulimi watumika na moyo, lakini ni wangapi katika watu ambao wakithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio ujue mambo yote ni kwa taufiki ya Allah, yote ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ashindwa mtu atembea peke yake kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim na nyinginezo katika adhkar, ashindwa mtu. Lakini waweza kumwona mtu amenyamaa kimya, hamtaji Allah subhanahu wa ta'ala, ameshughulishwa na mambo mingi katika kichwa chake. Yote hii yatuonyesha kuwa hili jambo pamoja na kuwa waliona ni sahali, wewe wahitaji nini? Msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, si uwerevu. Wahitaji msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala na tawfik, akupe tawfik ili uweze kumtaja kwa wingi. قال الشيخ عبد الرزاق وهذا الدعاء يكون دبر الصلاة. Katika تعليق asema قال شيخنا عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله ودبر الصلاة المذكور في هذا الحديث والذي قبله يحتمل قبل السلام وبعده. دبر الصلاة hapa kuna ihtimali ya kabla ya kutoa salamu na pia baada ya salamu. قال ابن القيم رحمه الله، kisha kanukuu maneno Ibn القيم رحمه الله، قال وكان شيخنا يعني ابن تيمية رحمه الله يرجح أن يكون قبل السلام، يعني بمعنى أتينغوف قول يكون قبل ينين يا سلام. فراجعته فيه، بمعنى ابن القيم akawa yamrudi katika hili jambo kutaka kujua zaidi. Faqala duburu kulli shay'in minhu kaduburi alhayawan, yani mwisho wa kila kitu ni kama mwisho wa nini, wa mnyama. Hesabika ni katika yule mnyama, si kitu ambacho kiko nje ya yule mnyama. Qala wabillahi tawfiq. Na yote ipata katika fiqh al-ad'iyati wal adhkar li Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah ta'ala. Na Sheikh Abdul Razzaq ana inaya kubwa sana katika hili jambo la fiqh ya adhkar na adhiya. Ana kitabu kizuri fiqh al-ad'iyati wal adhkar. Na kadhalika niliwatajia jana kwa mwezi huu wa Ramadhani Ana silsila ya durus ambazo asherehesha adhiya zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala wa hadha ad-du'a yakunu dubura as-salah, hii dua huwa mwisho wa sala kabla ya salam, na pia kuna ihtimali ya baada ya salam, anaifanya baada ya salam la bas. Qala wa huwa fi ghayati al-munasaba li'annaka idha sallaita falladhi a'anaka huwa Allah jalla jalaluhu. Na hii dua ina munasaba mzuri sana kuwekwa mwisho wa swala, kwa sababu ile swala yenyewe uliyoiswali ni Allah aliyekuwezesha wewe kuiswali swala kama ile. Angalia katika adhana tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tuitikie tunapoisikia adhana yaadhiniwa. Inapofika hayya ala sala tusema nini? La haula wala quwwata illa billah. Bimaana watangaza la haula li, mimi sina uwezo, wala quwwa, sina nguvu mimi, illa billah, isipokuwa Allah atakaponipa nguvu na uwezo ndiyo niweze kwenda kuitekeleza hii ibada ya swala. Sababu waitwa kwa ajili ya kuswali. Wako wengi katika watu ambao wamesikia hayya ala sala, hayya ala alfalah, na wakuja msikitini kuswali wengi. Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi lau kama angelikuwa yuitiwa jambo la kidunia, la faida ya kidunia, nafikiri kusingelikuwa na nafasi hapa msikitini. Kwa mfano mtu aite hayya ila unga ngano wa bure, jamani, unga ngano wa bure, wafikiri kutakuwa na nafasi katika msikiti? Hakuna nafasi. Lakini subhanallah, aitiwa hayya ala alfalah, kufaulu kwa dunia na akhira. Aitwa njoo katika jambo ambalo utafaulu katika dunia yako na akhira yako, ushafaulu wewe, njoo. Na huku ni kufaulu kwa hakika, si kwa kubahatisha. Lakini pia waweza kumsikia mtu amesikia adhana na akawacha asije kuswali. Kwa wewe kuja kuitekeleza ibada ya swala ni kwa iana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye amekusaidia, si kwa wewe mwerevu sana na mchangamfu sana. Wako watu wachangamfu kuliko wewe hawaswali. Na'udhu billah. Qala walidhalika tatlubu al'auna marratan ukhra. Munasaba mzuri wa hii dua ni kama wataka tena msaada mwingine wa nini? Lianna amamaka salawat wa ibadat wa umurun la ghina laka fiha an auni Allah tabaraka wa taala. So mbele yako kuna swala nyingine zaje na kuna ibada nyingine nyingi ziko mbele yako. Kwa hivyo kuna mambo ambayo wewe hutosheleki kutoka na msaada wa nani? Wa Allah tabaraka wa taala. Walihadha yuhafidhu ala hadha ad-du'a muhafadhatan tamma dubura kulli salatin kama wajjaha dhalika nabiyuna sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo udumu katika hii dua, usiwache hii dua, daima muombe Allah kila mwisho wa swala, omba hii dua kama alivyokuelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. والأحاديث التي فيها طلب العون على العمل والقيام به كثيرة معلومة عن رسولنا صلوات الله وسلامه عليه. حديث zilizokuja kueleza Muislamu kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya yale anayoyafanya katika amal ni nyingi katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idhan almartabatu arrabi'a an ta'mal, martaba ya nne ni utendee kazi. Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita. فالمطلوب منك أن تفعل الشيء الذي وعظت به. Kile kinachotakwa kutoka kwako ni utekeleze lile jambo ambalo umewaidhiwa ulifanye. Umesikia, tekeleza. وينبغي أن تعلم أن المقصود من طلب العلم ومجالسه العمل. Na yatakana ufahamu kuwa malengo ya mtu kutafuta ilmu na kukaa katika vikao vya ilmu nini? Ni amali. Malengo ni amali. Kwa mfano ikatokea kuwa talib ilmu Na mzazi wake hana wa kumsaidia isipokuwa yeye awe nyumbani pale amsaidie. Sasa yuko baina aendelee kutafuta ilmu ambapo ile ilmu ambayo ni faradhi juu yake tayari ashaijua, ama aende akamsaidie mzazi wake ambaye yumuhitajia. Hapa atatanguliza lipi? Atatanguliza kumsaidia mzazi wake. Kwa nini? Kwa sababu malengo ya ile ilmu ni amali, na hii sasa ni amali, atakikana aifanyie kazi. Kwa amesoma kule kuwa atakana amfanyie wema mzazi wake. Sasa asipolifanya hapa itakuwa kule kusoma kwake amesomea nini? Kwa wewe wasoma kwa malengo ya kufanyia amali ile ilmu unayosoma, si watafuta ilmu kwa sababu ya kukusanya maalumat ili watu wakuone mashaallah fulani bwana amehifadhi kadha, ana mutun kadha amezihifadhi, huyu ana ilmu kubwa. Hakuna faida yoyote ya maneno ya watu wanayozungumza. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, hao watu hawatakusaidia chochote mbele ya Allah. Wewe soma, tafuta ilmu kwa ajili ya amali. فعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: يهتف بالعلم العمل فإن أجابه وإلا ارتحل. عمل ييت علم، هي علم wewe yaitwa na amal, yani amal yaita ilmu, bimaana kila unachokisoma ukikitendea kazi ndio chabakia na wewe, sababu kama kimeitikia. Unafahamu? Ali ibn Abi Talib ametoa mfano mzuri hapa, ilmu na amal. Ile amal imeita ilmu njoo, ikiwa itakubali ilmu kuitikia, ikakubali kufanyiwa kazi ile ilmu, kufanya amal, basi ile ilmu itafanya nini? Itabakia pale. Ikiwa itachelewa ilmu, ile amal itafanya nini? Itaondoka. Na ikiondoka amal, ilmu pia haibaki. Na wewe chunguza kile ambacho umekisoma ukakitendea kazi, daima ukiwa ukitendea kazi wakumbuka kwa hiki mmekisoma na hivi ndio kinavyotumika. Na kile ulichokiwacha utakisahau. Ukifundishwa jambo ukaliwacha utasahau tu. Kwa kubakia kwa ilmu ni wewe kutendea kazi ile ilmu uliyosoma. Kwa haitoshelezi kujua, kupenda, kuweka azma, kuna nini na kufanyia kazi amali. قال يقصد رضي الله عنه بالعلم أن يعمل الإنسان بما علم وإلا كان علمه حجة عليه. Hapa kusudia hii ilmu ni kwa mtu aitendee kazi ilmu yake, la sivyo ile ilmu yake itakuwa hujja dhidi yake siku ya kiyama. Kama qala alayhi salatu wassalam, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Allah huwanyanyua kwa hiki kitabu Qur'an na ilmu, Allah huwanyanyua watu akawaweka juu wakaheshimika kwa ajili ya hiki kitabu, na kuna wengine akawaangusha chini. Wale waliotendea kazi hiki kitabu, waliofanyia amali, basi hawa Allah atawanyanyua. Na wale walioacha kukitendea kazi kitabu, hata wakiwa wamekihifadhi, hata wakiwa wamesoma ile ilmu, lakini hawakuitendea kazi, Allah subhanahu wa ta'ala atawadidimiza. Na wewe chunguza, kuna watu walikuwa wanyoshewa vidole kuwa ni walinganizi, lakini wakakhalifu sunna. Baadhi ya wengine pia walikuwa wakijiita kuwa ni wana sunna, na ni wengi hao kweli kweli. Ilipokuja sasa da'wa ya ahlus sunna ambayo ni safi kabisa, da'wa ya salafu salih, walivyoikanusha, wallahi kuna watu mpaka tuulizana, fulani yuko huyu, fulani bado yuko ama amesafiri ama yuko kumbe, lakini waju'ila dhillatu was-saghar ala man khalafa amri. Ukikhalifu amri ya Mtume sallam, usitendee kazi ilmu yako, basi utakuwa mdhalilifu na mdogo kabisa. Na kila anayetendea kazi ilmu na sunna ya Mtume sallam ana nasibu ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa rafa'na laka dhikrak. Kama vile Mtume sallam alivyonyanyuliwa au alivyonyanyuliwa utajo wake, na kila anayemfuata ana nasibu katika hii aya. Sasa jiangalie nafsi yako. وقال عليه الصلاة والسلام والقرآن حجة لك أو عليك.
Hii Qur'an imma ni hujja ambayo itakuwa ya kutetea wewe kwenda peponi, au alaika, ikiwa hukutendea kazi hii Qur'an itakuwa ni hujja dhidi yako, ikuvute wal billah na kukuingiza motoni. Sallallahu alaihi wasallam. قال رحمه الله تعالى: المرتبة الخامسة كونه يقع على المشروع خالصا صوابا. Tumemaliza martaba ya nne. Martaba ya tano iwe ile amal yaqa'u ala al-mashru'i, sio kila amali yakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima ile amal iwe katika sunna, khalisan sawaba, iwe imekusanya masharti mawili ya kukubaliwa amal, ikhlas na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa'amalu al-ibadati la yakunu biittiba'i al-hawa, ibada haiwi kwa mtu kufuata matamanio ya nafsi yake, bal la budda min shartain, lazima katika ibada masharti mawili, likikosekana moja ile ibada haikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wa huma al-ikhlasu lil-ma'budi sallallahu alayhi wasallam wal-mutaba'atu lirrasul sallallahu alayhi wasallam. Ya kwanza ni ikhlas, umtakasie yule unayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ibada zako. Ya pili ni almutabaa, umfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ibada unaoifanya. Fayahrisu al'abdu ala an yaqa'a minhu al'amalu khalisan lillahi sawaban ala sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo awe na hirsi mja na pupa, iwe amali yake itaangukia akiwa na ikhlas, na awe amali yake iko katika usawa, bimaana katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chukua hii ni qaida na mizani yako katika amali unazofanya. Ikikosekana ikhlas, hata kukipatikana mutabaa, amali yako haikubaliwi. Na ikipatikana yani ikhlas, ikipatikana ikhlas kukakosekana mutabaa, amali ile pia haikubaliwi. Lazima iwe khalisan sawaba, lazima kuwe na ikhlas na mutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano, mtu ameingia msikitini akaswali rakaa mbili, swala inayojulikana kama tahiyatul masjid. Ili ile ibada ikubaliwe, tutaiweka kwenye mizani. Ikiwa yule mtu ameitekeleza ile ibada kwa ikhlas, tayari hapo kuna sharti la kwanza limepatikana. Kisha tuangalie, je, hii swala Mtume sallam ameifundisha? Naam. Kwa hivyo hii ina masharti mawili, ikhlas na mutabaa. Tuseme ibada kama hii iko sawa. Mfano wa upande mwingine sasa, maulidi, kusherehekea maulidi. Mbona watu wengine wakitajwa, mbona wakitajwa maulidi wacheka? Haya, nasikia hata majini pia wajua kama hapa kutandikwa maulidi. Haya, tuendelee. Maulidi ni ibada, wenyewe wachukulia ni ibada. Je, mna ikhlas katika hiyo maulidi mnaoifanya? Allahu a'lam, lakini tuseme wanayo ikhlas. Manake useme wana mahaba mpaka kashika moyo wako mahaba, yani ifanya yeye ana ikhlas, tukubali kuna ikhlas. Je, kuna mutabaa? Kuwa hivi ndivyo alivyofanya Mtume sallam, wewe wafuata? Hili huwezi kulithibitisha hata yashiba alghurab, mpaka labda kunguru amemvi. Ushaona kunguru ana mvi? Amemvi kunguru hata kazeeka vipi, lakini si kwa kimea mvi labda waweza kuleta hoja. Hakuna hoja hiyo. Labda maji ya bahari yageuke tamu na adiwi hilo. Kwa ikiwa hakuna mutabaa, hii ibada itakuwa nini? Ni ibada yenye kukataliwa na kurudishwa. Wala usiwe na shaka na hilo, wala usishtuke ukiambiwa kuwa ibada yako ya maulidi sisi tuna uhakika haikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Sababu imekosa hili sharti. Hili sharti limekosekana. Kwani wewe ndio wahukumu watu? Sisi. Yani kwa dhahiri yake tumepewa mizani sisi na Mtume sallam. Kwa dalili gani? Sikiliza hapa. Qala wa fi ad-du'a al-mutaqaddim, tuntangulia hapa kutaja dua. Qala Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika Angalia, wa husni ibadatika, lianna alibadata la tuqbalu illa idha ittasafat bilhusni, kwa sababu ibada haikubaliwi mpaka iwe imesifika na hii sifa ya alhusn, ya uzuri. Wala takunu alibadatu muttasifatan bilhusni illa bilikhlas walmutabaa, na ibada haiwezi kuwa na sifa ya uzuri mpaka iwe na mambo mawili, ikhlas na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah ta'ala liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili apate kuwaonja ni nani kati yenu nyinyi amali yake itakuwa ni nzuri zaidi. Qala al-Fudayl ibn Iyad rahimahullah fi ma'na al-aya, Fudayl ibn Iyad akieleza maana ya aya sema ay akhlasuhu wa aswabuhu, ile iliyo na ikhlas zaidi na iliyo sawa zaidi. Qila ya Aba Ali wama akhlasuhu wa aswabuhu, wakusudia nini kusema akhlasuhu wa aswabuhu? Qala innal amala idha kana khalisan, ikiwa amal ndani yake kuna ikhlas, walam yakun sawaban, lakini haikuwa sawaban, ataeleza maana sawab nini, lam yuqbal, ibada kama ile haikubaliwi. Wa idha kana sawaban walam yakun khalisan lam yuqbal hatta yakuna khalisan sawaban, na ikiwa ni sawab iko katika usawa lakini hakuna ikhlas pia haikubaliwi mpaka ikusanye mambo mawili, khalisan sawaban. Wal khalisu ma kana lillah, al khalis ni ile ambayo umefanya kwa ajili ya Allah kwa ikhlas. Wasawabu ma kana ala sunnah, na ile iliyo sawa ni ile ambayo yafuata nini, iko katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, iko katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhan alimta wa ahbabta wa azamta fi qalbika ala al-amali wa amilta ma'a hirsika an yakuna al-amalu minka hina yaqa'u ala al-ikhlas lillahi wal mutaba'ati li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa martaba ni hizi, mwanzo umejua, ukapenda, ukaazimia katika moyo wako, ukatenda ile amal na ukaona pupa amali yako inayotokamana na wewe iwe itaangukia ukiwa na ikhlas na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. والدليل على أن الله لن يقبل العمل الذي ليس قائما على الإخلاص، دليل يكوى الله hakubali amal ambayo haikusimama juu ya ikhlas. قوله تعالى في الحديث القدسي، ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika hadith qudsi, ana aghna ash-shuraka 'ani ash-shirki, mimi ni mkwasi kuliko wale wanaowashirikisha pamoja na mimi, hawa hata siwatambui, mimi ni mkwasi zaidi, sihitaji kutokana na ile amal ambayo ndani yake mna nini, mna shirki. Man amila amalan, yoyote mwenye kufanya amali yoyote, ashraka fihi ma'i ghairi, ashraka fihi ma'i ghairi, akamshirikisha pamoja na mimi yoyote mwingine, taraktuhu wa shirkahu, nitamwacha yule mja na ile shirki yake, aende kwa yule ambaye amemshirikisha, aone kama atampa kitu, aende. Mja dhaifu tu, dha'ufa at-talibu wal matlub, atakupa nini yule mja, atakupa nini? Sasa hii ikiwa ni shirkun asghar, ikiwa shirkun akbar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hapo ndio kwenye balaa kubwa zaidi. Sallallahu alaihi wasallam. Manake anayekufa katika shirkun akbar huyo atakaa milele wal billah ndani ya moto wa jahannam. Akapeleka ibada sehemu katika ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. والدليل على أن الله سبحانه وتعالى لا يقبل العمل إذا لم يكن صوابا على السنة، na dalili ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala haikubali amal ikiwa haiko katika sunna, haiko katika usawa katika sunna. قوله عليه الصلاة والسلام من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد, yoyote mwenye kufanya amal laysa alayhi amruna, haiko katika amri yetu, katika dini yetu, katika mafunzo yetu, fahuwa raddun ay mardudun ala sahibihi wa ghayru maqbulin minhu, atarejeshewa mwenyewe na haikubaliwi kutoka kwake. Fahadhihi almartaba alkhamisa, hii ndio martaba ya tano. Kwa uchunge amali yako unaoifanya, fanya Lakini uchunge, hakikisha amali yako iko na ikhlas na ndani yake kuna kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Insha Allah taala katika kikao kinachofuata tutazungumzia martabatu as-sadisa, tutaenda mbele zaidi insha Allah pole pole mpaka tumalize risala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanak allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa barakallahu fik.